Shukuru kwa kuitikia wito wenu. Awali ya yote nipende kuwashukuru viongozi wa taasisi mbalimbali ambao wamefika na pengine wengine watakuwa huko baadaye, nitapata muda wa kuwatambulisha mwenyewe, nitaambiwa walioko huko. Lakini kipekee ninashukuru kwa ujumbe wa Sheikh Ponda Issa Ponda. Tulitakiwa tuwe naye hapa, lakini amemtuma katibu wake, ameniletea barua. Kwa hiyo na amesema tu na kutakia amani ya Mwenyezi Mungu, kujitokeza katika kushughulika swala la katiba mpya ya Tanzania, ukakamatwa na vyombo vya dola Jumatatu tarehe 15 mwezi wa pili 2021, umeachiwa jana tarehe Jumanne tarehe 16 mwezi wa pili. Nakupa hongera kwa gurudumu hili kubwa la kuamsha hisia za Watanzania katika hitajio kubwa la taifa. Nakupa hongera pia kwa ujasiri na uvumilivu. Tuko pamoja, Sheikh Ponda Issa Ponda, tarehe 17 mwezi wa pili 2021. Kwa hiyo ni ujumbe ambao amenitumia hapa. Lakini pamoja na Sheikh Ponda Issa Ponda, ninaye baba askofu Andrew Ezekiel Chirua. Huyu ametoka Arusha, kwa hiyo amekuja pia kwa ajili ya kuongeza juhudi za jambo letu. Lakini pia nashukuru baadhi ya viongozi wa taasisi walioko hapa, naye katibu mkuu wa ACT Wazalendo Mheshimiwa Ado Shaibu. Kwa hiyo nashukuru sana Mheshimiwa katibu mkuu, na ikionyesha pia kwamba vyama vya siasa nao ni wadau wa jambo hili. Kwa hiyo kama kuna taasisi zingine ambazo zimefika za haki za binadamu pia nitaweza kuzitambulisha. Basi baada ya hapo nitaomba tuendelee. Nitakuwa na vipengele sita katika mazungumzo yangu. Kwanza nitaongelea mazingira yaliyopelekea kuitishwa kwa matembezi ya hiari, alafu la pili kukamatwa na kushikiliwa kwangu na jeshi la polisi, alafu la tatu kuhojiwa kwangu na jeshi la polisi, la nne hali ya mahabusu kwa ujumla nilivyokwenda, alafu la tano kuachiliwa kwangu na jeshi la polisi, alafu la sita nitaeleza kwa ufupi sana mwelekeo wangu baada ya hapo. Ndugu wanahabari, nimewaiteni hapa katika makazi yangu kwa lengo la kutaka kuzungumza nanyi ili kuwajulisha ninyi, umma wa Tanzania na ulimwengu kwa ujumla juu ya yale yaliyojitokeza kwangu katika kipindi cha siku mbili zilizopita. Mwishoni mwa mwaka jana niliutangazia umma wa Watanzania na dunia kuhusu kusudio langu la kuongoza matembezi ya hiari katika nchi nzima yenye lengo la kuhamasisha umma wa Tanzania kuhusu muhimu wa uhitaji na uhitaji wa Tume Huru ya Uchaguzi na Katiba Mpya. Azma yangu mimi kuongoza matembezi hayo ilichangiwa au ilisukumwa na sababu kadhaa zikiwemo zifuatazo. Mosi, katika kipindi chote cha uchaguzi mkuu wa mwaka jana 2020, nikiwa kama askofu mshauri wa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu, nilipata fursa ya kuzunguka nchi nzima, yaani Tanzania bara na visiwani, ambapo pamoja na mambo mengine nilijionea na kushuhudia jinsi ambavyo mchakato mzima wa uchaguzi ulivyoweza kuathiriwa na vitendo vya ukiukaji wa haki na upendeleo wa wazi vilivyokuwa vikifanywa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Ikumbuke pia niliambatana pia na aliyekuwa mgombea wa urais wa Zanzibar kupitia ACT Wazalendo, Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa namna hiyo pia nilikuwa karibu naye na tukishauriana naye mambo kadha wa kadha. Lakini baada ya hapo mambo yaliendelea. Baadhi ya vitendo hivyo vya upendeleo na ukiukwaji wa haki ni pamoja na kuwaengua kwa kiasi kikubwa wagombea wa vyama vya upinzani katika nafasi za udiwani, uwakilishi na ubunge, huku kukiwa hakuna hata mgombea wa CCM aliyekuwa ameenguliwa. Pia katika mchakato wote wa kampeni nilishuhudia na kuelezwa jinsi ambavyo wagombea wengi wa upinzani wakipata shida kufanya kampeni katika maeneo mengi na kuwa Na kuna wakati walizuiliwa kabisa kufanya kampeni katika baadhi ya maeneo. Kwa mfano, mgombea wa urais kupitia Chadema alizuiliwa kwenda kufanya kampeni katika mkoa wa Mtwara karibu kabisa na tarehe ya uchaguzi. Pili, katika kuelekea kipindi cha kupiga kura na wakati wa kupiga na kuhesabu kura, mambo kadhaa ya ukiukwaji wa haki na upendeleo yalijitokeza, ikiwemo kuenguliwa kwa mawakala wa vyama vya upinzani kabla na wakati wa kupiga kura katika maeneo mengi. Mambo hayo kwa kiasi kikubwa yaliathiri sana mchakato mzima wa uchaguzi na kupelekea uchaguzi kutokuwa huru na haki. Kwa kuwa uchaguzi mkuu husimamiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na Tume ya Taifa ya Uchaguzi Zanzibar ZEC, ambapo kwa pamoja mienendo ya tume zote mbili ilionyesha kuwa zilikosa uhuru, ndiyo sababu ya msingi iliyopelekewa kuwepo kwa uhitaji wa tume ya uchaguzi ili kuondoa malalamiko na kutenda haki katika uchaguzi zijazo. Pamoja na hayo, katiba ya Tanzania haitoi nafasi ya matokeo ya urais yaliyotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuhojiwa mahakamani. Pamoja na mapungufu mengine yaliyomo katika katiba, mambo hayo yote ndiyo yaliyopelekea uhitaji wa katiba mpya. Sasa katika mazingira haya, sasa tunajua kutatokea pia na chaguzi ndogo ndogo, yani by elections katika maeneo ya ubunge na udiwani, kwa sababu kuna watu wanakufa na mambo mengine, kwa lazima by elections zifanyike. Sasa kwa mazingira ya NEC hii na ZEC ni vigumu sana kuweza kufanya uchaguzi katika mazingira ambayo jamii kubwa ya Watanzania wanaiona kwamba haiko huru. Lakini kwa muono wangu na kwa mtizamo wangu na kwa mawazo yangu kama askofu, ninashauri kwamba sasa hivi kusiwepo na by election, chaguzi ndogo ndogo katika nafasi za udiwani na ubunge, mpaka tuhakikishe kwamba tumetengeneza swala zima la tume huru ya uchaguzi. Katika mazingira ya sasa ambapo vyama vya siasa haviruhusiwi kufanya siasa nje ya vipindi vya uchaguzi, na katika kipindi ambacho bunge limekuwa ni la chama kimoja, taifa limekosa sauti mbadala, na hivyo mahitaji ya tume huru ya uchaguzi na katiba mpya kukosa kabisa mahali pa kuzungumziwa. Ni kwa sababu hiyo mimi kama askofu nilisukumwa kutoka moyoni mwangu pasipo kushawishiwa, kutumwa, kushauriwa au kushinikizwa na mtu yoyote au taasisi yoyote nchini na nje ya Tanzania kuandaa na kuendesha kampeni ya kuhamasisha umma wa Tanzania kuhusu umuhimu na uhitaji wa katiba mpya kupitia matembezi ya hiari. Uamuzi huo ni sehemu ya wajibu wa askofu kwa mujibu wa maandiko matakatifu na historia ya kanisa. Askofu kama kiongozi wa kiroho ametakiwa kuwa jicho, mlinzi na sauti au dhamiri ya Mungu katika jamii, akionya, akishauri, akikemea, akifundisha na kuchukua hatua za kuihami jamii kutokana na hatari. Haya mambo yamefafanuliwa vizuri zaidi katika Biblia Takatifu, kitabu cha Ezekiel sura ya 33 mstari wa kwanza mpaka wa 20. Pia askofu kama kiongozi wa kiroho anatakiwa kusimama katika zamu yake kwa nafasi yake kutetea na kusimamia kile anachoamini kuwa ndiyo dhamiri ya Mungu katika jamii. Na hii imeelezwa vizuri zaidi katika Biblia Takatifu, kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza. Aidha, historia ya kanisa imejaa mifano jinsi ambavyo maaskofu walivyoweza kujitokeza na kuwa sauti ya watu katika zama na nyakati zao. Baadhi ya maaskofu wao ni pamoja na Mtakatifu Agostino wa Hippo aliyoishi miaka 400 ya mwanzo, zaidi ya karibia miaka 400 ya mwanzo wa kanisa, yani karibia miaka 400 AD. Askofu mwingine ni Askofu Mkuu Desmond Tutu wa Afrika Kusini, ambaye katika kipindi chote wakati wapigania uhuru na haki ya Afrika Kusini wamezuiliwa kufanya siasa, wametolewa nje ya nchi na wengine wamewekwa kizuizini. Desmond Tutu kama askofu alichukua wajibu wa kuwa sauti kwa ajili ya wanaotetea haki nchini Afrika Kusini.
Kadhalika alikuwepo Askofu Mkuu Janani Luwum wa Uganda, kanisa la Anglikana la Uganda. Desmond Tutu alikuwa Anglikana Uganda, Janani Luwum pia alikuwa kanisa la Anglikana Uganda, ambaye wakati wa utawala wa Idi Amin, wakati watu wote wamenyamaza kimya, Askofu Janani Luwum alisimama na kuweza kuonya na hata kukemea hadharani, ingawa jambo hili lilipelekea kuuawa kwake. Lakini baada tu ya kuuawa kwake, waliomuua miaka baada ya mwaka mmoja tu wakawa wameondolewa madarakani. Pia alikuwepo Askofu Mkuu Oscar Romero wa kanisa Katoliki wa El Salvador, ambaye pia na yeye alisimama kutetea wanyonge na kuwa sauti mbadala katika nchi ya El Salvador, katika mji mkuu wa San Salvador. Na yeye katika kutetea haki alipigwa risasi akiwa anahutubia ndani ya kanisa lake. Kadhalika kulikuwepo na Henry Okuru, askofu wa kanisa Anglikana Kenya, ambaye wakati wa utawala wa Daniel Arap Moi aliweza pia kuwa sauti ambayo iliweza kuwa mfano kabisa, na maonyo yake na mchango wake ulisaidia sana Kenya kuingia katika demokrasia iliyokomaa. Mifano hiyo ni nje ya utendaji wa pamoja wa maaskofu uliowahi kutokea.